لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2022 miladia, sawa na tarehe 24 mwezi wa 4 Rabiul Akhir au Rabiul Thani mfungo 7 mwaka 1444 Hijrian, tukiwa kwenye kivuli cha maudhui yetu. Sisi leo hatufanyi ya sawa. Sisi leo hatufanyi ya sawa. Hatufanyi ya sawa kwenye yapi? Hatufanyi ya sawa kwenye lipi? Hatufanyi ya sawa kwenye kuhukumu. Hatufanyi ya sawa kwenye kuhukumiana. Hatufanyi ya sawa kwenye kutangamana. Hatufanyi ya sawa kwenye kupeana. Hatufanyi ya sawa kwenye kunyimana. Hatufanyi ya sawa kwenye kupendana. Hatufanyi ya sawa kwenye kuchukiana. Hatufanyi ya sawa kwenye kuamiliana. Hatufanyi ya sawa kwenye kusilihisha. Hatufanyi ya sawa kwenye kuunga. Hatufanyi ya sawa kwenye kukata. Ndio maudhui tukahusisha sisi leo hatufanyi ya sawa. Pulika vizuri, kwa sababu mimi yanihusu, wewe hutoki. Kwa hivyo ina maana yatuhusu sote, kwa sababu ikiwa hatufanyia sawa, hatufanyia sawa wengi isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu. Kwenye yapi? Nimesalsil kwenye mukaddima wa khutba yetu. Lakini hatufanyia sawa kwenye niliyoyataja. Usawa kwanza ni nini? Mpaka upotee sana kwetu sisi tutakiwao kufanya usawa, na pengine upatikane usawa kwa ambaye si mwenyewe kiusawa. Kwa nini hivi? Ili tujue ni kwanza tujue usawa ni nini. Usawa ni kile kilichosimama kwenye nafsi kuwa ni kitu kilicholingana. Usawa ni kilichosimama katika nafsi kuwa kitu kilicholingana. Kitu kikilingana huwa hakikupenya kulia wala hakikupenya kushoto, kimelingana, mustawiyan, kiko sawa, ndiyo inaoita usawa. Kwa hapa tu hii istilahi waliotuzungumzia wanavyoni, ikiwa usawa ni kitu kilichothubutu, kilichosimama kwenye nafsi Na kikawa kimelingana, ina maana kukibendi kidogo tu kulia, usawa huwa umepotea, ama kushoto usawa huwa umepotea. Kikilingana sawa sawa huwa ni sawa. Kwa nini? Na ndiyo dini yetu. Angalia, dini yetu ni dini ambayo inapenda wasatia. Wasatia unaotakiwa katika dini yetu ni kwa kuwa smaa tamaman, ukitoa usitoe ukakeuka mpaka ukaambiwa ni musrif. Ukizuia usizuie mpaka ukaambiwa mbakhili. Kilichobaki nafasi ya mwisho ni ipi? Usitoe, watu wakasema hiyo tena ni israfu. Usizuie, watu wakasema tena huo ni ubakhili. Kilichobaki ni usiwe musrif wala usiwe bakhili, ni msimamo wa kati. Kwa hivyo kulingana msimamo wa kati, tatoa panapostahiki kutolewa ni usawa, tazuia panapostahiki kuzuia ni sawa. Ili nikizuia isitoke sifa, hata Uislamu hausemi mtu akizuia jambo uzuia hivyo. Na ili ukitoa usiseme hata kama nkutoa kuko, lakini Uislamu hautakiwi mtu atoe hivyo. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumewafanya nyinyi umma wa kati na kati, ili mupate kuwa mashahidi kwa watu. Tukisema ili mupate kuwa mashahidi kwa watu, tutoke ushuhuda pia kwenye usawa aliofanyiwa mtu. Huyu hakudhulumika katika kupewa haki yake, huyu hakunyimika kwenye haki yake. Hii ndio inaitwa usawa hata katika maneno. Shuf, Uislamu kwenye kilele cha usawa umesimama hata katika kupenda. Usipende excess kabisa mpaka ukakosa nafasi ya kutukia. Wala ukimchukia mtu usimtukie mpaka kukakosekana nafasi ya kupenda. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu ni mageuko. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, haya ndiyo masiku tunageuza kati ya watu. Na kusema, mbona ikusema haya ndiyo masiku tunayageuza kwa wanyama, kwa vitu, kwa samaki? Mbona ikusema hivyo? Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, kwa sababu mabadiliko yalipatikana kwa watu kwenye umbile lao. Fi haqqi qawli llahi ta'ala, waqad khalaqakum atwara, na hakika tumewaumba nyinyi kwa mabadiliko badiliko. Min nutfatin thumma alaqatin thumma mudghatin idham, mara tukintoa mwanadamu kamili. Sasa kwa ile asili ya umbile lako kuwa ni mtu wa mabadiliko, wallahi billahi, ikawa uwasatia umewalenga wenye mabadiliko kisampuli hii, ili wawe watakuwa ni mashahidi kwa huko kulingana kunakotakiwa, watoke ushuhuda pahala ambapo mtu amekosea aseme hapo huko sawa, hukulingana, na alipopata umelingana kwenye kupata, hukukeuka mpaka katika huko kupata kwako. Lakini kwanza elewa usawa ni nini. Sasa ikiwa tutaelewa usawa kwa namna ilivyo, tutajua tukosapo kwenye mambo yote ya usawa. Toib, ni nini usawa? Ni kilichosimama katika nafsi kuwa kitu kilicholingana na ni kinyume na ujauri. Usawa ni kinyume na ujauri. Mbona usawa ni kinyume na ujauri? Naam, kwa sababu mtu jauri aweza kukwambia hata kama wewe ni nsawa, lakini sikupi usawa, usawa ni wa huu, hukulingana. Au najua kwamba msawa ni wewe na najua kwamba huyu ni mkosa, lakini tafanya hivi hivi nitakavyo. Ndio hapa ulama wetu wakasema usawa kinyume chake ni ujauri, kwa sababu ujauri siku zote halingani katika sawa.
Na tunataka usawa. Kumbuka tuliyosema mwanzo, na usawa ni hukmu ya haki. Sikia vizuri, usawa ni hukmu wa haki. Ukifanya la usawa kwenye maneno, ukifanya la usawa kwenye matendo, ukifanya la usawa kwenye kutoa, ukifanya la usawa kwenye kunyima, ukifanya la usawa kwenye kuunga, ukifanya la usawa kwenye kupinga, ukifanya la usawa kwenye hukumu, basi hapo ambiwa huyu amesimama kwa haki. Wajua haki si mujarradi mtu kusema kwamba haki hii itakaofanye haki, haki nini? Hii itakaofanye usawa, usawa ni nini? Ni upi? Watakiwa ufanye vipi? Kwa hivyo usawa ni hukumu ya haki, na usawa ni alqasdu fil umur. Isma, alqasdu fil umur ni kukusudia mambo. Ma maana alqasdu fil umur? Alqasdu fil umur, walenga kwenye kulingana kwenye jambo. Kulingana kwenye jambo, umefanya usawa kwenye jambo. Umeona mambo yanatafsiriana. Na ni al-adlu kwa Kiarabu ilopasuka kwenye fi'li adala ya'dilu, muadilifu adilun min udulin wa adlin. Waweza kusema amefanya uadilifu, usawa katika kesi. Na kesi za siku hizi hazina usawa, nyingi zao. Yeye ni msawa kwenye mambo. Gavana, alwali, mtawala, kiongozi amefanya usawa wake katika kuongoza. Ndio maana usawa ujue, kwa sababu ni mimi na wewe tuko kote, na kote tulipo twatakana tuwe wasawa. Usawa ni ibara ya mtu kulingana kwenye barabara ya haki. Usawa ni mtu kulingana kwenye barabara ya haki. Ukisha kulingana kwenye barabara ya haki, basi sema hii barabara ni ya haki, na ni kweli. Ukilingana kwenye barabara ya haki umelingana kisawasawa. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ina maana mkiandama hamkuandama mpotoko, wala hamkuandama barabara ya majongo majongo, kwa sababu barabara aliyoinyosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna hadha sirati mustaqim. Kwa hivyo ni ibara usawa wa kulingana katika barabara ya haki kwenye jambo gani? Tabih bil ijtinabi amma huwa mahdhurun dina, kwa kujiepusha jambo ambalo limeharamishwa kidini. Mbona hawa ulama wetu, mbona ulama wetu kila wakileta istilah huweka kaidi ya jambo? Wajua kuweka kaid, kuweka kaid ni jambo hawakulifanya ala al-itlaq, wamelifunga kwa wasfu fulani. Kwa nini? Ili ukifanya umefanya kiusawa kulingamana na jambo jinsi lililofungwa. Adrib laka mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema man qala la ilaha illa Allah imanan, hadhihi kalimatu shahada, الرسول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه قيد كلمة الشهادة نطقا وإيمانا، لم يعبر بإطلاقه بقوله من قال لا إله إلا الله wa in wujida an-nass fi dhalika, japokuwa nasi imepatikana. Hunaka nass qul man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Intabi, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Hadha itlaqan. Thumma hunaka nassun man qala la ilaha illa Allah imanan wa ihtisaban dakhala aljanna. Naqul, sasa nasi ni mbili na zote ni sahihi, na nasi au nususi zikija kisampuli hii katika masala ya usuli wa sharia, hususan katika ilmu usul, wanasema imepatikana nassun mutlaqun wa nassun muqayyad. Simesikia sana usul talabatu ilm. Ehe, tutafanya nini sasa?
Sisi tutashika kwamba mujarrad wa mtu kutemka la ilaha illa Allah bas ataingia peponi, ama kutemka la ilaha illa Allah kiimani na kimatendo. Ulama wetu wasema ikipatikana nassun mutlaq, ikapatikana na nassun muqayyad, na hukumu ikawa ni moja, hukumu ni moja, mwenye kutemka la ilaha illa Allah, basi ile ambayo ni mutlaq itafungwa na muqayyad, ile ambayo imetajwa haikutoa sifa fulani itafungwa na nasi yenye sifa, matumizi itakuwa nasi yenye was, kwa mujibu wa ulama al-usuliyun. Mafhum? Sasa hapa man qala la ilaha illa Allah wa man qala la ilaha illa Allah imanan, sisi tutaishika nasi gani? Man qala la ilaha illa Allah imanan wa ihtisaban dakhala aljanna, kwa sababu mujarradu nutqi shahada ungato dumu motoni na kuwa iko siku utatolewa, lakini motoni utaingia. Pia ni kinyume na mwenye kutemka shahada kisha akalitendea shahada. Na nususi nyingi katika Qur'ani zimekuja kwa mfumo huu. Ikra qaula Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma tatanazzalu alayhi almalaika. Katika nasi ya hadith, qul la ilaha illa Allah thumma istaqim, wa fi riwaya qul la ilaha illa Allah fastaqim. Haikusema la ilaha illa Allah peke yake. Nimepiga tu ni mfano ya kwamba usawa ni ibara ya kulingana mtu katika barabara ya haki kwa kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha kidini, hayakuharamishwa kimila, hayakuharamishwa kiada, haikuharamishwa kidesturi, ambapo sisi makabila chungu mzima tulioko katika dunia hii kila mmoja ana ada yake na mila yake na desturi yake. Kuna mambo yanayoharamishwa kiukoa fulani na ambao wamehalalishwa na Mwenyezi Mungu, lakini watu wakaandama mila. Kuna mambo yahalalishwa kwenye makabila fulani na yameharamishwa na Mwenyezi Mungu. Na ikuthubutu wewe mwana eti wataka kuhalifu mila, hata kama umejua iko kinyume na mila ya dini, utatolewa kwenye boma na utapigwa vita na kijiji kizima. Sasa ndipo angalia hapa, kaidi ikasema hapa ni kuliatala haramu dinan, dinan kidini. Tayib, kwa hivyo usawa ni matumizi ya mambo kwenye sehemu zake. Hili jambo latumika kinamna hii, ukalitumia kwenye sehemu yake, umefanya usawa. Kwa nyakati zake, ukitoa kwenye wakati jambo, hukufanya usawa. Mfano, huwezi kuswalia dhuhuri alasiri, hukufanya usawa. Na mengineo mifano imejaa dunia. Wa makadiriha, na viasi vyake na vipimo vyake. Ukifanya jambo kwa kipimo chake umefanya usawa. Ukifanya jambo kikihalifu kipimo, hukulingana, hukufanya sawa. Na haya ni makbulu naklan wa aqla, haya yakubalika kiakili na yakubalika kidalili. Ukikeuka mpaka kwenye upishi wako, wali wako hauliki kwa kuzidi chumvi ama mengineyo. Lakini angalia, ukilingana katika upishi, umma wote oda wataweka kwako, kwa sababu ni mtu mustaqimun katika mambo. Usifanye vipimo kwa kukeuka mipaka, wala taksir, wala kuchanguliza linalofaa kuchelewa, wala kuchelewesha linalofaa kuchangulizwa. Huo ndio usawa jeme. Kwa hivyo kupitia kwa mustalah hii, arsalallahu rusulahu, Mwenyezi Mungu katuma wajumbe wake, akateremsha, kuwateremshia vipimo vya usawa. Kwa hivyo mitume wametumwa kisha wameteremshiwa vipimo vya usawa.
Vipimo vya usawa wafanyiwe kina nani? Vipimo vya usawa tufundishwe sisi wafuasi wa Mtume, kisha na sisi tusimame kwa vipimo vya usawa. Hivi alim yoyote, daia yoyote, shekhe yoyote, khatibu yoyote, mlinganizi yoyote, lazima awe na vipimo vinavyoitwa vipimo vya usawa, kwa sababu yeye ni qudwatun wa uswatun lil akharin li'annahu min warathatil anbiya. Kwa hivyo lazima vipimo pia vionekane kwetu sisi kama maduat. Vikikosekana vipimo, waambiwa wewe huko katika barabara ya sawa, wewe hukulingana katika jambo la sawa. Mafhum? Arsala Allahu rusulahu wa anzala ma'ahum mizana al-adli liyaquma an-nasu bilqisti, ili watu wasimame kwenye usawa, watu wasimame kwenye uadilifu. Madha yaqulu Allahu tabaraka wa taala, 25 suratul Hadid, laqad arsalna rusulana bilbayinat, hakika tumewatuma wajumbe wetu kwa ubainifu, kwa uwazi. Kwa hivyo ina maana hakuna jambo ambalo lina tatizo, hakuna jambo ambalo lina shubha. Shubha haitoki kwenye dini. Hapa elewa vizuri sana. Shubha huletwa na wenye shubuhat, shubha huletwa na wenye shaka, shaka huletwa na wenye shaka, iltibasat huletwa na watu wapendao kutatiza watu kwenye mambo ya dini. Lakini dini yenyewe la shubhata fi. Kaifa la shubhata fi? Yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Huwezi kunikamata hapo kasema mbona hapo Mtume kasema wa bainahuma umurun mushtabihat. Naam, Mtume kasema wa bainal halali wal haram umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Ikiwa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, la yanbaghi li ahadin minan nas an yufattisha wa yabhatha ma yaltabisu linnas wa ma ta'ti bishubuhat. Haifai, kwa sababu tayari Mtume amesema wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Isma, angalia, kisha Mtume asema faman ittaqa shubuhat, yoyote mwenye kujiepusha na mambo ya shubha. Shubha, dawa ya shubha nini? Sikuepuka lenye wasiwasi. Hili lina wasiwasi ndani, nini kulifanya lenye wasiwasi? Faman ittaqa shubuhati faqad istabra lidinihi wa irdhi, mwenye kujiepusha na shubha atakuwa ametakasika na dini yake na heshima yake. Kutakasika na heshima yake hufanyi yasiyotakiwa kufanywa. Waweza kuswali bila udhu? Huwezi, na mengineyo yote. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra lidinihi wa irdhi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akishasema waman waqa fi shubuhati faqad waqa fi alharam, mwenye kuingia katika shubha ataingia katika haram. Karai, kama mfano wa mchunga, yar'a haula alhima, anauchunga mbuzi wake, ng'ombe wake, ngamia wake pambizoni mwa mashamba ya watu au pambizoni mwa mipaka ya mashamba ya watu. Yeye mtunga ng'ombe ama mtunga mbuzi ama kondoo ama ngamia ana wasiwasi na kuchelea isije akakiuka mpaka mnyama akajivurumisha kwenye shamba la mtu, na itakuwa tayari ameharibika mambo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha bayana yake akasema, ala, jua na kufahamu, fa inna likulli malikin hima, jua kila mtawala, kila mfalme ana mipaka yake. Japokuwa mtu hujipa mipaka isokuwa yake, na ni hatari, lipokuwa usawa waingia kwa kila kitu. Hata niimalize hii hadithi uangalie kwamba ya Mtume yapenya kila pahala. Fa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mpaka wake, na mtu hukubali kuingiliwa kwenye mpaka wake, ndio hama tatizo yaliyoko. Na Mungu si mfalme wa wafalme, atakosa mipaka? Wa inna hima Allahi maharimuhu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Ukifanya lililoharamishwa hukufanya sawa, kwa sababu umekeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na mwenye kukiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu hakika ameidhulumu nafsi yake. Wa inna himallahi maharimuhu. Thumma qala wa inna fil jasadi ish mudghatan, katika mwili pana kipande cha nyama. Idha salahat au idha saluhat salaha aljasadu kullu, kipande cha nyama hiki kikichengea mwili mzima wa mwanadamu umechengea. Angalia jinsi huyu mtume wetu salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, jinsi alivyokuwa akiona mbali kwa ufunuo aliofunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkweli sisi hata kuna watu twawaelewa, twaelewana sisi kwa sisi tulivyo, na sisi tuwaweza kutokea na ushuhuda kwenye usawa ama kwenye la makosa. Waweza wewe kwambia wataka kwenda kwa mtu fulani, mimi nakunasihi usiende kumwambia hilo jambo lako. Kwa nini? Roho yake chafu. Mbona amesema roho yake chafu? Aliona hiyo roho, na moyo ni katika adhaul batinia, ni katika viungo vya ndani. Kimewekwa kiungo hiki cha moyo ndani ili tarbini iwe ni ya Mungu peke yake. Tarbini ya moyo wa mtu ni ya Mungu peke yake. Hakuna kifaa chochote kilichotolewa na kuvumbuliwa kwenye ulimwengu huu wa teknolojia ambapo yaweza kuuvunika moyo wa mtu kisha ukaandika statement yake, moyo wa huu ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Na nikisema hivi usiseme kwa mbona huenda ukapigwa mapicha ya kisasa kisha ukaambiwa moyo wako una chundu, moyo wako una chundu. Ewe moyo wako una chundu, wenzima chundu chundu. Hiyo huonekana masala au uchunguzi wa kiugonjwa, lakini tarbini ambao unaikusudia, huwezi kupiga tarbini ya moyo wa mtu kwenye wema wake, wala kupiga tarbini ya moyo wa mtu kwenye uovu wake. Twahukumiana tu, lakini alfaslu huwa yaumul fasli fi qauli llahi ta'ala, hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin. Hapo ndipo kutapatikana upambanuzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema katika hii, yani sijui ni katika suratu Zilzal au ni katika suratu Humaza, yaumaidhin yasduru nnas fi ayi suratin, naam, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan lish liyurau, ili waonyeshwe. Kabla hujaonyeshwa huoni. Twaweza udhahiri kuona tuyafanyayo, undani huwezi kuona. Ndicho hichi kiungo kikawekwa ndani. Sasa angalia, ulama wasema alqalbu malikul a'dha wa baqiyatul a'dha'i junuduhu, moyo ni mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki ni askari wake. Angalia ramani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Mtume kwa uhodari wa wahi kutoka kwa Mungu, na kwamba huyu mtume ni mtume wa haki kweli aliochaguliwa na Mungu, haneni kiholela holela. Ndipo ikawa wewe ukinenea mtume, wewe huwa ni muhuni, hakubaliki yako, kwa sababu ya mtume huwa yametoka safi, tena hayakutujwa hapa kwenye conference yoyote wala holi yoyote wala ofisi yoyote, yametujwa fauka arshi rahman, na Rahmani mwenyewe. Haya ndiyo safi nataka iende kwa mtume, na hayatoki kwenye mbingu ya saba kutoka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu mpaka wapotezwe fahamu wote. Almalaul a'la. Sio mchezo jamani. Mtume akinena jambo shati mtu awe na adabu na jambo la mtume. Mtume akikwambia fanya jambo shati uwe na adabu katika kutenda kwako, usichende tu kiholela holela jambo ambalo kupicha lende duniani mpaka wakoseshe viumbe fahamu. Wahi wataka kuzungumza, malaika wa mbingu zote wanakoseshwa fahamu. Angalieni vitabu vya usul tafsir ama vitabu vya tafsiri kwa jumla zilizotajwa, lakini hususan ulumul Quran, wanapotea fahamu mpaka Jibril. Na Jibrili ni muaminifu wa Mungu, ni msiri wa Mungu. Niambie hebu, msiri wa Mungu ni kiumbe cha kuchezewa?
Wapotezwa fahamu, kisha anaamshwa Jibril peke yake, aambiwa kadhaa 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 kadhaa, alilete ardhini. Jambo hilo huwa ni jambo lina uzito wa kisampuli gani? Leo toka vijitu tu vikafanya mambo tu vitakavyo katika dini, tena wakasema didi, tena vijitu fanya utakavyo katika dini. Katika dini hakuruhusika mtume alopewa wahi na ufunuo wa Mungu kufanya atakavyo. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna bil yamin. Lao atajaribu kupindua maneno, kuweka maneno ambayo sio sisi tuliyopanga, tutamtia mkononi kwa mateso, kisha tumkatile mbali mshipa wake wa roho. Ni Mtume Muhammad. Wewe mtu wa Mungu kaa, hapana kucheza na dini bwana, hapana kufanya utakavyo katika dini, hatia huswali swala tano. Hapana kufanya mchezo katika dini, hatia huenda hija ukirudi. Aweza ikawa hija zako ukienda kurudi nkutembea tu, ukawatembea tu, mara kesho yaumul qiyama kwambia huna mwaka hata mmoja ulohiji. La ilaha illallah, nyaka zote mimi kihiji. Kumbe ni hija ambao haina qaidi ya ibadatan tuliotoka katika khutba, kwa sababu ikiwa ni hija ambao ni ibadatan ingekuwa umelingana katika sawa. Turudi kwa mtume wetu tufunge mambo. Aliposema ya kwamba alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki ndio askari wake. Angalia, amepiga mfano wa moyo ili usitukue ni moyo tu. Hapa kuna uongozi wa moyo na wafuasi wake. Kwa hivyo ina maana kiongozi mzuri kutatumika wafuasi wazuri, kiongozi muovu kutatumika mambo maovu kabisa. Wizi wa kupita kiasi, tuangalia uongozi kwa kuwa machori. Urongo wa kupita kiasi, tunaangazia viongozi ni waongo. Lakini ikiwa hapa pana istikama kwa mujibu wa usawa aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yangekuwa usawa. Angalia, moyo ukiwa mzuri, viungo vyote vinakuwa vizuri. Imagine, viungo vyote vinakuwa vizuri kwa sababu ya uzuri wa moyo. Moyo ukiwa muovu, viungo vyote huwa viovu. Sasa ukimwona mtu piga piga watu sana, jambo lolote hatakurusha ngumi, manake ni hodari mno katika ngumi na hajaingia katika ligi hata moja ya maboksa, lakini akitembea katika ncha kifua mbee kana simba mgonjwa, manake simba mgonjwa pia kifua ndio hutoka sana. Sasa utaona watu la hey. Umuone mtu akitembea mpaka mikono ustadh, badala ulikuwa ukitembea tu yani vizuri sana, mara imekuwa ukitembea hata ukitaka kuifanya hivi hai ni hivi kana robot. Mafumu. Sasa huu ni ngumi mbele, mke akifanya maneno makofi, hakuna usawa. Utasema kwamba kwa mtu muovu kupiga piga watu ovyo, viungo vimeandama uovu wa moyo. Moyo ukiwa muovu, hata mtu akikwambia la sawa hulioni kwamba kuwa la sawa, utampotolea tu. Laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist. 25 Suratul Hadid. Wallahi vifungu vinaendelea, watansimame hapa kwa kulitafsiri neno la Rib'i ibn Amir. Maneno yaliyobaki tuyaache akiba ya maijumaa yatakayofuata. Rib'i ibn Amir alipelekwa kwa Rustum kama mjumbe kuzungumza na huyu kiongozi wa Fursi, wabadilishiane maneno kwenye vita vilivyotokea ambao mambo yake ni marefu. Lakini alipopelekwa Rib'iyun, angalia huyu Rustum alimwambia ma jaa bikum, huyu mtume wenu amewaletea nyinyi. Sikiliza hii jawabu tu ya kufunga khutba. Faqala Rib'iyun, akasema haya, Allahu bta'athana, Allahu ametutuma sisi. Mbona sema Allah ametutuma sisi?
Mitume walitumwa wakatupa sisi utumwa walopewa na Mungu wao. Mitume walipoondoka sisi ni watumwa wa mitume. Sasa wewe kijana usije ukansikia, tunasikia sana Wakristo hapa akasema pengine katika mihadhara yao, muhadhiri sasa namkurubisha nabii John bin fulani, anamuita nabii. Kikwetu sisi huku tutapeka kwenye mustalaha ya kuwa wewe twaweza kukuita rasul, wewe twaweza kukuita rasul. Rasuli nini? We mbona uniita rasul? Mimi si mtume bwana, tusikosane, mimi si mtume. Hukuambiwa ni mtume ateremshwa wahi, kuna wahi na mitume wako. Twakwambia ni mtume wewe wa kutumwa. Hata mwana kintuma dukani kanitukulie bofulo pale, huni mtume. Angalia Bahero nakwambia huu ni ukafiri tena. Utamwichae mwanao kwambia we mtume, enda kanunulie mkate. Mwenye kutumwa. Hata mtume sahaba mmoja alipomwambia nenda Yemeni, ukienda Yemeni utahukumu kwa jambo gani? Akasema ahkum bikitabillah, fa in lam tajid shay'an fi kitabillah, asema ahkum bi sunnati rasulillah, fa in lam tajid fi sunnati rasulillah, akasema ajtahidu ra'i, sikupata katika Qur'ani, sikupata katika hadithi, sasa tafanya ijtihadi. Mtume akasema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa taufiki mtume wa mtume wa Mungu kwa linalonridhi Mungu. Kamuita mtume. Sasa ni hapa tu, usiwe na shaka katika hili neno la Rib'i ibn Amir. Alimwambia Mwenyezi Mungu katutuma sisi linukhrija man shaa min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad. Mungu ametutuma sisi tumtoe anayemtaka. Mambo yote hufanywa na Mungu, kutoka kwenye upotofu kwa taufiki ya Mungu. Mungu ametutuma tumtoe anayemtaka yeye, kumtoa katika ibada la kuabudu watu, kumpeleka kwenye ibada ya Mungu wa watu. Wa min dhiqi dunya ila saatiha, na kwenye ufinyu wa dunia kumpeleka kwenye ukundufu wake. Wa min jauri al-adyan, na ujauri wa dini, ila adli al-islam, kwenye usawa wa Islam. Ndipo Amr ibn al-As akaunganisha kwa maneno, nafani wensawa kwenye mambo, wafaa uwensawa kwenye mambo. Usipinduke kwenye jambo ukaukosa usawa, wala usimel pahala pengine penye jambo ukaukosa usawa. Lengo litakiwalo ni usawa katika dini. Biidhnillahi alkarim tutakuja kuyafuatisha haya na tutaona ya kwamba umekosekana na kupotea usawa kati ya wengi wetu, lakini haukukosekana kabisa. Wako wapenda usawa, na wanaposimama kwa usawa hugandamizwa usawa usionekane. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم يا رب. رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اهدنا واهد أولادنا وأولاد جميع المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.